Tangu kijana wangu atoke ng'ambo, imekuwa hana furaha.
Mm. Mm.
Tukaongea na mamake, tukampatia muda kidogo atulie, atueleze ni nini mbaya.
Mm. Okay.
Tukaona leo tumuulizie.
Okay.
Yeah.
So mimi naitwa Isaac na alipokuwa anakuja aliniita pale airport na akanieleza anataka tu kusurprise bibi yake nini. So ndio kitu yenye aliniambia ndio mimi nikasema haijanifurahisha na ningetamani nikamwambia tu naweza penda kufuatilia hata nijue vile mtamaliza hii maneno. Na ndio akaniongelesha akaniambia nikuje, ndio amenitumia location nimefika.
Hata kupata tu nafasi kidogo ndio nipate simu inakuwa ni ngumu.
Hiyo habari tumeipata saa hii. Wewe ndio umekuja na hiyo habari, hatuna habari kama hiyo. Sisi mambo ya matanga hatujui.
We, madhe hujui kijana wako amepoteza mtoto?
Mimi sijui chochote.
Evans, wakati uliambiwa mtoto amepass hujaambiana kwa wazazi ama ulijijazia wanajua?
Nilijua bibi yangu ameenda nyumbani, amewaeleza mtoto amekufa.
Tulia juu hata mimi sasa niko confused. Mliwahi jua nani analipa mpaka hospitali?
Hatujajua chochote sisi.
Baba, nimegharamika bili zote za hospitali nikituma, nikituma,
Hajatuelezea.
Hatujatuelea sisi, tunampigia simu, tunaongea na yeye.
nikituma. Niko na kila receipt ya hospitali kwa hii simu. Nikiforwardiwa, nikilipa.
Ulikuwa unatumia bibi yako
Nimetumia bibi yangu pesa mingi sana.
na mbona hujatuhusisha kwa mambo kama hayo?
Safari tutafunga tuende kwa kina msichana tukajue ukweli, tuonyeshwe damu yetu mahali iliwekwa. Hatutaki mambo mingi. Na wewe Evans pia uko na makosa. Wakati ulikuwa unapigiwa simu unatuma pesa, mimi nimekuwa nikikuitisha pesa unaniambia uko na mambo mingi, na uniambii hiyo mambo mingi ni gani?
Baba, mama, nilijua. Unajua mtoto wangu ni mgonjwa, nashughulika bili za hospitali. Nimekuwa nikituma pesa, nikituma pesa, nikituma pesa, natumia
Wakati ulikuwa unatuma pesa, mimi kama mama yako ungenihusisha kwa haya mambo.
Jambo lolote ukifanya husisha wazazi. Wazazi wawe wanajua nini inaendelea. Ona sasa makosa yenye imetokea makubwa hayo. Mtoto kasaa zikwa, sisi hatuna habari.
baba.
Mtoto
Baba, hata mimi mwenyewe nimejidharau sana. Nimejidharau sana.
Hizi vitu zi happen na zinahapenia watu. Ndio unajua nimeshangaa umeboeka, sijui ulinitafuta sana na mimi sasa nikasema lazima by the way pole.
Hata leo ndio nimepewa ruhusa, ndio sasa nimeingia, nikuje nione yenyewe ni ukweli ama ni uongo.
Mtoto amekoga tu mgonjwa tu mgonjwa mgonjwa.
Mgonjwa mgonjwa, hata nimekuwa nikigharamia bili za hospitali.
Pole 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 na feel hiyo kabisa wewe kupoteza mtoto bwana.
Sasa
So umekuja ni mazishi umekuja ama?
Hey babe.
hi, niko poa, wewe uko aje?
Aje? Hey, nimekumiss, niko poa.
Pia mimi nimekumiss.
Fanya poa umekam?
Yes.
Mhm. And huyu ni nani?
Poa sana.
We, hata unisalamii mimi kama ukishaona mtu wako.
Habari yako?
Poa sana.
For real sijapenda.
Babe, hao ni mabeste zangu.
Aya. Unajua vizuri sana we mwenyewe umekaa huko hivyo for 5 years. 5 whole years, imagine. Mtoto amekuwa msick. Nimeshinda kila time nikikwambia usimpeleke usi expensive.
Lakini sasa ngoja, si mimi naona tu hata hii mambo mngeenda muongelee nyumba. So umeanza kumhanda hapa hivi.
No, eri nimwambie tu ukweli before kwanza.
Si muongeleshe rafiki yako.
Mbona alete kamera?
Mbona kwanza analeta
Kamera ni.
Kamera ni ya nini kwanza?
kwanza kamera ni ya nini? In the first place ni ya nini?
So issue yenu hapa ni kamera kuletwa.
Eh, mbona analeta?
Mbona si tunaomboleza, yeye analeta kamera.
We are supposed to be mourning. Actually, nisaidie kwanza flower yangu please. Nimetumia my own money kubuy hii flower. Ukishamaliza na watu wako wa kamera utajua what you need. Sawa? If ni mtoto wako unafaa uende umon. Saizi unafaa hapo uko hapo unaniambia nini kupelekwa grave ya mtoto, lakini uko hapa busy. No, are you for real?
I'm sorry, I'm sorry babe. I'm sorry.
Bishike bullshit hapa. Yera filata ananikasirisha.
I'm sorry. Babe,
Lakini what?
hata kama unalalamika hiyo na hii mimba ni ya nani?
Ball, wewe unaona ball?
Boli iko wapi hapa?
Hii mimba,
Besti, wewe unaona ball?
Kila kitu
hii
Hebu
kwani huyu
mimba.
ngoja, wewe ni rafiki yake maybe mimi.
So umekuwa ukinicheat hizo time zote tumekuwa na wewe.
mwanaume anaingilia mambo.
Everything I provide, na provide kila kitu alafu unapewa
Mimba gani iko hapa? Mimba gani? Yeye ameona mimba.
Babe, can you be serious?
mimba.
Ball iko? Unajua sasa by the way wewe unaendelea kunikasirisha. Na mama mtongo alafu unaanza kuniambia pa story ya ball. Naweza kuwa na ball na bado
Lakini hii inaka
Hii ni mimba, hii ni mimba.
Mimba gani?
Yo, it's your boy here Isaac TV na nimekuja hapa hivi manzee. Na kwanza kama wewe ni mgeni make sure umeshare, like and comment. So kama umekuwa ukifuatilia na nimepotea kidogo, lakini kuna story nilifanya na lazima nikasema nitafuatilia. So Evans Amenitumia location ya huku kwao, nime make sure nimekuja. Juu kusema ukweli, kitu ili happen sikupenda, na vile amenitumia location ya kwao, nimefika. So nataka niingie, nione vile mambo inakaa juu story alinipea mi pia ilinipea stress sana. So lazima nifikie nijue Evans ameniita na kunaendeleaje. So director, naomba tuingie tuone vile mambo inakuwa. Je, ama kuna umbwa huku? Tafunga tu hiyo mlango yao hivyo eh. Funga hiyo mlango namna hiyo namna hiyo. Odi. Acha tuone hapa inakuwaje. Odi. Oh, yes ma'am.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Asante.
Karibu.
Director, ingia tu. Nimekuja ya kuja. Yes ma'am.
Yes. Karibu.
Asante. Habari ya masiku.
Mzuri sana.
Najua unashangaa ni akina nani.
Ndio nashangaa.
Mimi ndio naitwa Isaac na nimekuja hapa kwa sababu ya Evans.
Ule mtoto wangu wa kwanza.
Yeah.
Eh.
Yeah, sasa ndio ameniambia nikuje. Na mimi nikasema lazima nifike.
Karibu.
Asante, sijui nikae wapi. Director, nikae hapa mahali utaniona vizuri. Nikalia hapa. Asante ma'am.
Karibu sana.
Yes. Mi niko salama, labda wewe.
Hata mi niko salama nashukuru.
Okay.
Yeah.
Evans ako wapi?
Evans ametoka nje kiasi.
Ametoka nje?
Eh.
Oh, ningetaka sana nimpate.
Mm.
Ndio tujue ni kunataka niongee na yeye. Ende.
Kuna shida?
Hakuna shida, ni Evans ndiye ameniambia nikuje.
Mm-hmm.
So nikasema mimi naye lazima nikuje.
Mm.
Yeah, sasa kama unaweza nitia tu.
Sawa.
Yes. So guys, wacha watuitie Evans.
Evans, kuna mgeni?
Evanso! Ni aje?
Habari ya Isa?
Fiti fiti.
Niko salama.
Niko best kabisa, uko aje?
Yes, salama sana.
Nice one. Nimefika.
Mama, huyu ni mgeni wangu anaitwa Isaac.
Eh.
Nimemuita hapa leo.
Mm.
At least tuongelee mambo ya familia kidogo.
Eh.
Ndio.
Karibuni.
Asante. Hey, Evans ungekuja ukae karibu hapa juu sitaweza kuamuka kufanya hivi kamera yangu bado sija. Yes. Yes. Evans, mom, Evans amekuwa akiendeleaje?
Kutoka akuje nimeona kuna behavior ambayo sijawahi muona nayo, amenyamaza, anakaa mtu ako na stress, hatuambii kama kuna shida. Hata sisi tumeshangaa.
Sasa hiyo ndio kitu imefanya nikuje mahali hapa.
Mhm.
Juu mi nikikutana na yeye unaweza elezana tu pale tulikutana na tulipatana aje Evans.
Mama, huyu ni rafiki yangu.
Mhm.
Wakati nilikuwa nimetoka majuu Turkey, nimekwanga Turkey.
Mm. Mm.
Oh, ulitoka Turkey?
Nilitoka Turkey after 5 years.
Okay.
So nilikuwa na issue mama.
Mm.
Kabla hatujaenda kwa issue.
Si
Nimetaka uelezee baadhi like wewe ulinijulia wapi hivyo?
huyu anafanya content creator, ni Isaac, ni best yangu sana. So wakati mimi nilitoka majuu nikasema acha akuje tukutane na yeye airport na mke wangu.
Yeah. So mama umeelewa.
Nimeelewa.
Sasa ni hivyo imekuwa na so nimefika.
Mm.
Yes.
Na ni vizuri useme nani?
Huyu ni babangu.
Oh. Karibu dad.
Sana.
Yes. Habari ya leo?
Mzuri sana.
Yeah.
Habari mama.
Nzuri.
Yes, Evans.
Yes.
Habari mtoto wangu.
Poa sana baba. Yes.
Uko salama?
Mimi niko salama.
Niko salama pia.
Mahali ya matanga mlimaliza aje?
Matanga gani?
Kalia tu hapa daddy.
Baba, uko na hakika hujui mtoto nilipoteza mtoto wangu?
Mimi sina habari.
Unanichanganya. Unanichanganya.
Mama, uko na hakika kabisa mjui nimepoteza mtoto wangu?
Songa songa, nisaidie tu kusonga hii.
Sisi hakuna habari tuko nayo.
Sisi tumeona umekuja, hauna furaha,
Sina furaha sana baba.
tukakupatia muda tukajua tutaongea na wewe. Nini mbaya?
Alikuja aje daddy kwa?
Sina furaha sana.
Niko na huzuni.
Like ako aje?
Tangu kijana wangu atoke ng'ambo imekuwa hana furaha.
Mm. Mm.
Tukaongea na mamake, tukampatia muda kidogo atulie, atueleze ni nini mbaya.
Mm. Okay.
Tukaona leo tumuulizie.
Okay.
Yeah.
So mimi naitwa Isaac na alipokuwa anakuja aliniita pale airport na akanieleza anataka tu kusurprise bibi yake nini.
Okay.
So ndio kitu yenye aliniambia ndio mimi nikasema haijanifurahisha na ningetamani nikamwambia tu ninaweza penda kufuatilia hata nijue vile mtamaliza hii maneno. Na ndio akaniongelesha akaniambia nikuje, ndio amenitumia location nimefika.
Amekuja lakini hana furaha hata kidogo.
Si Evans utuelezee yani
Baba, hata mimi niko na hakika kabisa, unajua nimepoteza mtoto wangu.
Mtoto mgani?
Mtoto wangu wa kwanza nimempoteza. Mwenye bibi yangu alikuwa naye, nilimwacha naye kwao.
Sisi tumekuwa tukiongea na wazazi wote wa mama wa bibi yako na hatuna habari kama hiyo.
Na mbona angekuambia mtoto amekufa?
Na wewe mbona wakati ulipata habari pia wewe hukutupigia simu?
Mama, nilikuwa busy kazini. Hata kupata tu nafasi kidogo ndio nipate simu inakuwa ni ngumu.
Hiyo habari tumeipata saa hii. Wewe ndio umekuja na hiyo habari, hatuna habari kama hiyo. Sisi mambo ya matanga hatujui.
we Madhe hujui kijana wako amepoteza mtoto?
Mimi sijui chochote.
Evans, wakati uliambiwa mtoto amepass hujaambiana kwa wazazi ama ulijijazia wanajua?
Nilijua bibi yangu ameenda nyumbani, amewaeleza mtoto amekufa. So kwa hiyo hali mi nikawa nang'ang'ana nitafute pesa venye nitakuja niomboleze mtoto wangu. Hata mi nimestuka sana kusikia mtoto wangu hamjasikia amekufa.
Eh, na hujasikia hiyo mambo sasa.
Na ako wapi huyo bibi yako atupatie hii habari?
Dadi, huna habari kabisa.
Sina habari kabisa. Hata natamani niongeleshe wazazi wa bibi ya Evans, niwaulize kama hiyo mambo wanajua. Hiyo ni jambo mpya kabisa kwetu, hatujaisikia kitu kama hiyo.
Juu kweli Evans, inawezekanaje like wazazi wako hawajajua? Mi hata ninajua pia ulikuwa ushawaambia sasa.
Isaac, hata mi nashangaa sana wakati naambiwa na mama na baba hawajui mtoto wangu alifariki.
Lakini sasa unaona hao nao wanashtuka like mbona hujaongea, umekuja na huzuni.
Nashangaa sana.
Si ungeeleza tu mzazi kwanza kile kitu inaendelea.
Bibi yangu hapo ndio ako na makosa kubwa sana.
Pia wewe uko na makosa. I think kitu kama hiyo ukipata, unafaa
Karibu.
ueleze wazazi kwanza.
Ako na mshtuko sana Isaac.
Mama, si uende utufungulie, sijui nani wanabisha.
Karibu.
Unaona hiyo kitu kama hiyo ungeeleza nani?
Si baba,
Wazazi ama ni aje dadi?
Angetueleza.
sikuwa na wakati hata muda kidogo wa kushika simu. Yaani na mshangao sana na niko na huzuni sana moyoni. Wakati ambapo nasikia bibi yangu hakueleza wazazi wangu.
Wacha hawa waje tujue kama wana habari.
Babe, mbona hukuambia familia yangu tumepoteza mtoto?
Dad. Ah, nilikuwa na vitu mingi, that's why.
Vitu mingi.
Vitu mingi unakosa kutuambia nini inafanyika.
Dad.
Una mpango gani wewe?
Aki dad, siko ubaya.
Mama, kwanza sitaki kukalia karibu na huyu bibi. Juu hasira niko nayo na niko na huzuni sana moyoni. Wakati ambapo mtoto amekufa.
Kwa sababu sasa umefika, kaeni chini sasa tuongee.
Mtoto sawa baba.
Kaeni chini by the way. We. Sasa mi wacha nikae hapa juu hapa. Wacha nikae hapa, mi nataka kukaa hapa.
Hiyo ni mambo gani nasikia na hamjatueleza?
Oh, dad, vitu zilifanyika ghafla. Nikipanga kukuambia sasa ndio nimesema acha nikuje.
Hujaambia wazazi na umeita mpaka mzee kutoka ng'ambo waache kazi.
Yaani niache kazi nikuje na mnaishi huku na wazazi wangu lakini huwezi waeleza tumepoteza mtoto.
Wao ndio sikuwa nimewaambia.
Wazazi wako wanajua?
Mbona?
Eh, wanajua.
Wacha niwapigie simu wakuje.
Ah, dad, si ungengoja kwanza nikuelezee.
Wacha niwapigie simu tujue nini inaendelea, kwa sababu
Dad, ngoja tu kwanza nikuelezee kwanza. Juu hata mimi mwenyewe hizo vitu zimefanyika haraka.
Sijaleta twende home. Hizi mambo mtatengeneza hata siku ingine.
Sasa unaona vitu nini vitu gani hivi?
mambo makubwa haya
Mimi sitaki huyu bibi kabisa, simtaki kabisa. Hana heshima. Wakati ambapo mimi naomboleza, najua naomboleza na familia yangu, kumbe naomboleza peke yangu.
sisi hatuna habari kama wazazi wako.
Haiwezi ambia familia, huwezi ambia familia yangu tumepoteza mtoto.
Tulia juu hata mimi sasa niko confused. Mliwahi jua nani analipa mpaka hospitali?
Hatujajua chochote sisi.
Baba, nimegharamika bili zote za hospitali nikituma, nikituma,
Hajatuelezea.
Hatujatuelea sisi, tunampigia simu, tunaongea na yeye.
nikituma. Niko na kila receipt ya hospitali kwa hii simu. Nikiforwardiwa, nikilipa.
Ulikuwa unatumia bibi yako
Nimetumia bibi yangu pesa mingi sana.
na mbona hujatuhusisha kwa mambo kama hayo?
Mi hata kitu ilifanya sikuwaambia, nilijua aliwaelezea. Ndio maana sikuwa si hata nilipatana nawe kwa soko, sikukuambia juu nilijua amekuelezea kila kitu.
Kila wakati tunakutana nawe kwa soko, tunaongea, tunapatana na wazazi wako, tunaongea.
Mbona ungemwambia tumempoteza mtoto?
Mi hata venye kuja kwa matanga mi nilijua walikuwa wanajua, sababu si nilikuelezea, si wewe ulikuwa unajua kila kitu.
Babe,
Ukituma hizo pesa zote si mimi
nilijua umeambia familia yangu tumempoteza mtoto.
alafu sasa mi ningejua aje hujawaambia? Mi mwenyewe sasa najua ndio mtoto wa kipekee kwenyu, lazima tu kuwa umeshamwambia.
Tulia besti.
Mbona mama sasa hii story inakuwa aje?
Tulia.
Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa sababu kijana amekuja akiwa amebadilika, tukikaa tunasikia mtoto amekufa na hakuna habari tuko nayo.
Mama, mimi nilikuwa na habari already, uko na habari mtoto amefariki.
Hakuna habari tuko nayo, hata wazazi wake hawakutuambia.
Hata
Na beshte yako mbona hukuwahi enda tu kuambia ambie mama yake mtoto
Mi nilijua huyu bwanake alishasema hiyo mambo. Unicha nilijua hii mambo ili kila hao wazazi
Unajua?
Hapo kuna mambo kubwa sana yamefichwa.
wa
baba, mi niko ng'ambo, bibi ako huku.
Kwa sababu sioni venye mtu.
Bibi si inafaa kuja kueleze mtoto ako hivi, mtoto ako hivi, kama mi niko nje.
Lakini pia wewe kwa maongeo yako, kwa simu kila wakati tunaongea, ungekuwa umetueleza hata tuwe tunajua hali yako. Bibi akai hapa tunajua ako salama. Tunakutana sokoni, tunasalimiana, hata tunamsaidia. Kama unamtumianga pesa, pia sisi tunasaidia kama wazazi. Hata sisi tumetumia pesa mingi kumsaidia na hatujaijua hali ya mtoto ati ni mgonjwa. Sisi tunampatia tu pesa ya matumizi. Pia wewe kama na wewe unatuma pesa kutoka ng'ambo unamtumia, au tuhusishi kwa chochote. Sisi tungejua aje mpango yako.
Inasemekana mpaka mtoto alipelekwa hospitali expensive sana. Alikuwa anaenda hospitali yenye ni expensive.
Nimelipa pesa mingi sana baba.
Tumesikia sasa sisi hatukuhusishwa kama wazazi.
So ebu
Nimetumia nusu milioni kushughulikia mtoto wangu.
ona mtoto tuambie mtoto alikufa lini?
Mtoto alikufa one week ago.
Mbona ungekuja uambie familia yangu mtoto amekufa?
Mi nilijua umewaambia.
Si unajua kwetu?
Mi nilijua umewaambia, mi hata wavenye wakukuja mi
Na mbona leo nimeingia hivi na
Mama,
Sasa unatuambia saa hii matanga inaendelea.
unakuja leo?
matanga inaendelea maana mtoto ulisema amezikwa
Sasa
Mtoto mshazika
tulishamzika.
munazika mtoto bila idhini ya wazazi.
bila wazazi wa hey.
Yeye mwenyewe alitupatia go ahead. Ndio maana mi nilikuwa najua nyinyi wote mnajua. Ama nadanganya?
Baba, nilijua hata familia yangu imehusika ndani.
Si ulituambia?
Nilijua wewe unajua, mama anajua. Hata nikikuja nimekuwa na huzuni sana, najua nakuja tuomboleze.
Sisi hakuna maneno tunajua.
Hata nastuka sana wakati naambiwa hamuna habari yoyote kutokujua mtoto amekufa.
Hatungekosa kwenda matanga ya mtoto wa kijana wetu kama tunajua.
Mi nilimwambia yeye alikuwa anajua, na hata nikimwambia mtoto amefariki, yeye mwenyewe akituambia ni sawa mnaweza mzika. Aliongea na mama na akamwambia tunaweza tukamzika. Venye hamkukuja si tukadhani pengine mko busy.
Wewe ulienda ukazungumza na wazazi wako. Sisi hatukuhusika kwa chochote. Kwa hivyo hata si kutuambia mtoto amefariki na ashazikwa, hiyo ni
na alishazikwa.
Mbona ungepiga tu hata simu ueleze wazazi wangu mtoto tumempoteza mtoto?
mambo kabisa hatuijua.
Sisi saa hii tunataka kufunga safari tuende huko kwenu tukaone kaburi ya mtoto wetu, kwa sababu hiyo ni damu yetu.
Iko sawa?
Sasa mi sina shida, nitawaonyesha, lakini kijana wenyu anapaswa kuwa yeye ndio alikuwa anafaa kuwaambia.
Na rafiki yako huyu sasa, wewe unasikiaje story na vile ulituhanda huko?
Hata hao marafiki zako ndio wanakuharibu.
Hmm?
Sasa si mtoto tulishamzika na tulijua bwanake alishasema hii mambo. Sasa hata
Na wakati wa mazishi wazazi, wewe uliona wazazi wa kijana?
wazazi hawakukuja, lakini si tulidhani wameshikana.
Mbona hukumuuliza wapi wazazi wa huyu wa bwanako?
Najua ndio rafiki yake, unaonekana uko tu na yeye karibu karibu.
Wewe
Ni rafiki yake ndio, lakini alishamueleza.
Yaani mama, mtoto wa kijana yenyewe amezikwa na hamjui.
Sisi hatuna habari yoyote.
Mzee sasa hii mambo unaona vile inakuwa tofauti.
Hii maneno ni kuita watu wa ukoo na
Lakini sasa wewe mzee naye mtoto ya kijana yako amezikwa, amekufa, amezikwa na hamjui.
nakwambia siku hizi watoto wa siku hizi wakioa hawafuatilii maagizo ya wazazi. Sisi hatuna habari na tumekuwa tukiongea na kijana. Bibi yake anapanga mambo yake na wazazi wake. Sisi hatuna habari na Kama wile anatuma pesa wanasaidia huko, sisi pia hatupati pesa yoyote.
Baba, nimelipa bili zangu za hospitali mimi kwa huyu mtoto.
Na sisi ungekuwa unatuhusisha kwa kila jambo.
Mi nilijua hata mtoto anakujanga huku, anawatembelea huku, juu ananiambianga analeta mtoto, anawaonyesha mtoto, anarudi naye nyumbani.
Amekuwa karibu miaka 2 mara ya mwisho kuja hapa.
Si umeniambia umekuwa nyumbani 2 weeks ago?
Nilipatana na baba kwa soko.
Tulipatana sokoni, nyumbani hakujangi.
Mbona hukumwambia?
Mbona hukumwambia mtoto ni mgonjwa? Alafu tunaku
Kwa nini hukumwambia?
Hiyo time nilikuwa na vitu mingi sana kwa kichwa.
Vitu mingi unashindwa kuambia mzazi.
Mi mwenyewe nilijua kijana wao amewaambia, sababu si yeye mwenyewe analipanga hiyo hospital bill. So mi nilijua wazazi wake wanajua.
Besti, si tuende tutatengeneza hizi mambo siku ingine.
Unaona sasa marafiki? Unaona sasa
Unataka kutoa mwingine kwa wazazi wake?
Eh, namtoa.
Eh?
Hizi mambo mtatengeneza siku mtoto alishazikwa.
Wewe hebu weka heshima kwa wazazi tafadhali. Unaona?
hapo kuna mambo mingi imefichwa.
Hmm?
Hapo kuna mambo mingi sana imefichwa.
Wewe mimi hata nimechanganyikiwa madhe.
Hey.
Sasa sijui kai.
Mimi nimesema ni safari tutafunga, tuende kwa kina msichana tukajue ukweli, tuonyeshwe damu yetu mahali iliwekwa. Hatutaki mambo mingi. Na wewe Evans pia uko na makosa. Wakati ulikuwa unapigiwa simu unatuma pesa, mimi nimekuwa nikikuitisha pesa unaniambia uko na mambo mingi, na uniambii hiyo mambo mingi ni gani?
Baba, mama, nilijua. Unajua mtoto wangu ni mgonjwa, nashughulika bili za hospitali. Nimekuwa nikituma pesa, nikituma pesa, nikituma pesa, natumia.
Wakati ulikuwa unatuma pesa, mimi kama mama yako ungenihusisha kwa haya mambo.
Jambo lolote ukifanya uzisha wazazi. Wazazi wawe wanajua nini inaendelea. Ona sasa makosa yenye imetokea makubwa hapo. Mtoto kasaa zikwa, sisi hatuna habari. Mtoto ni
Baba, hata mimi mwenyewe nimejidharau sana. Nimejidharau sana.
Naona hii vitu ya kufanya kisiri venye inaleta mambo. Lakini sasa mimi na I think huyu atupeleke, tutaenda muende mjue penye.
tutaenda kwa wazazi.
Muende mjue, okay, muende mjue penye.
Juu hata mimi mwenyewe sijaona kaburi ya mtoto wangu.
So I think vile madhe amesema, tutaenda tuone kama mtaniita. Hiyo ni kama mtataka nikuwe mtani sawa, mjue at least mfuatilie mambo ya vile mambo ya mtoto.
Hii nayo lazima tufuatilie na tuite wazee. Hatuwezi kufuatilia peke yetu, lazima pia tukue na wazee.
Hiyo ni mambo makubwa sana. Mambo makubwa hata sidhani kama yashatokea katika hii eneo letu.
We, kwani penye majirani ni mbali? Ni mbali sana.
Si mbali.
Lakini mimi mnanishangaza, mimi hata nimeshangaa. Lakini wewe si utuambie tu mbona hukuambia wazazi?
Mi nilijua kijana wao amewaambia.
Madhe, kwani wazazi wako hawajakuambia wameongea na wazazi wa kijana?
Kutoka mtoto akuwe mgonjwa.
Haya, wewe wakati umezika, mbona hukuona wazazi wa kijana hawajakuja, ulifikiria nini?
Mi nilifikiria pengine wameshikana, juu hata kijana wao hata hakuniambia hiyo part. Juu hata nilikuwa namuuliza unakuja lini, unakuja lini, pia ananiambia pia mwenyewe ameshikana.
Hapa kuna kitu ni kama bwana inaenda si poa.
Hapa kuna
Juu
Hapa kuna siri wameweka wakiwa wawili.
siri kubwa sana inaendelea.
Juu Evans ukapanda ndege ukakuja, wakati umekuja umekuwa umenyamaza, umetulia, hutuambii kile kinaendelea.
Na watoto wa msichana wako ndani.
Mama, nilijua mshajua nimempoteza mtoto na kuja kuomboleza. Hata nimekuja nikiwa na huzuni moyoni sana. Hata kulala sijalala. Nimekuwa kwa room tu sijalala.
Nimekuona tangu ukuje una furaha. Tumesema na mamako tukupatie muda upumzike. Kisha utatuambia nini inaendelea. Unaona hii mambo yote
unajua ni mimi niko surprised eh. Huyu ni kama ndio jamaa ndio anasema saa hii mtoto alipass na nyinyi wazazi mnasema tena hamjui.
hatujui. Sisi hatuna habari yoyote hivyo. Sisi tulikuwa tunangoja kijana wetu tumkaribishe nyumbani tufurahi.
Lazima tuende kwa wazazi. Baba Evans.
Lazima tuende saizi, tupange tuende tuone wazazi wa msichana.
Baba, lakini hata before tuende kwa kina msichana, kuna kitu nataka tuzungumzie.
Unataka tuzungumzie nini?
Kitu gani tena wewe?